Alhamdulillahi Rabbil alamin القائل وهو أصدق القائلين فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. والصلاة والسلام على المبعوث بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن يعص الرسول فقد عصى الله ومن يعص الله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Qala Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali niusie nafsi yangu kama ninavyowahusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika si vingine wacha Mungu wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia swala anawaelekeza maswahaba zake, na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa maswahaba wake ni maelekezo kwetu sisi pia vile vile. Anasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mlivyoniona mimi nikiswali. Waqala fil hajj sallallahu alaihi wasallam, akizungumzia haji Mtume sallallahu alaihi wasallama anaelekeza mithili ya vile alivyoelekeza katika swala. Anasema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija, fanyeni haji kama vile mnavyoniona mimi nikifanya. Kana sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa akimaliza kuswali istaghfara thalathan, analeta istighfari mara tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ndugu yangu katika imani, nasoma ndani ya Qur'ani kwa mazingatio, naona kwamba swala ya usiku au qiyamu layl, Allah subhanahu wa ta'ala kaihitimisha swala hii nzito na swala hii ambayo aghlabu ni watu wachache wanasimama kuswali katika theluthi ya mwisho ya usiku. Naona Allah subhanahu wa ta'ala ameiambatanisha swala hii na istighfar katika aya kadhaa ndani ya Qur'an. Anasema wal mustaghfirina bil ashar, akiwataja na kuwasifu waja wake wacha Mungu, moja kati ya sifa zao wao ni almustaghfiruna bil ashar, wal mustaghfirina bil ashar, na wale ambao wanamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati wa ashar. Na wakati wa ashar ni wakati wa theluthi ya mwisho ya usiku, kuanzia saa 8 ya usiku na kuendelea. Katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa ashar wao ni wenye kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala istighfar. Bal inna surat al-Muzammil, bal surat Muzammil wa hiya suratu qiyam al-layl, na ni sura ambayo inaitwa suratu qiyam al-layl, imemalizika kwa tamko la istighfari Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, na mtakeni Allah msamaha, kwa hakika Allah ni mwingi wa kupokea msamaha na ni mwenye huruma. Ahibana fillah, ndugu zangu katika iman, Nimeiangalia dua mtu anapomaliza kutawadha, nikakuta ndani yake vile vile kuna istighfar, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha sehemu ya dua hiyo, anasema Allahumma ja'alni minat tawwabin, Allah, ewe Mola wangu nijalie mimi kuwa ni watu wenye kutubia, miongoni mwa watu wenye kurejea kwako kwa kutubia. Nikisoma ibada ya hija nakuta na yenyewe pia imehitimishwa na istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, kisha miminikeni kutoka kule walipomiminika watu na mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwenye huruma. Walmuradu bil ifadha huna ay ila Mina yawm al-ashir, na maana ya ifadha hapa ni watu kumiminika kwenda katika viwanja vya Mina tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja, ambapo matendo mengi ya kukamilisha haji yanafanyika katika siku hii. Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Nikaangalia vikao vya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifanya vikao, akimaliza kikao akileta dua maarufu ambayo tunaifahamu wengi wetu, dua ambayo inaitwa kafaratul majlis, akisema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dua hii nayo ina istighfari ndani yake. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hata kabla mautihi sallallahu alayhi wasallam, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla kidogo ya kufariki, iliteremka suratu Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kuna katika aya za suratu Nasr kuna aya ambazo zinamtaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alete istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Bal innahu sallallahu alaihi wasallam, bali mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhiru lahadha, yuko mwishoni kabisa anataka kufariki, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la. Allahumma ighfirli warhamni, ewe Allah, ewe Mola wangu nisamee mimi na unionee huruma na unikutanishe na arrafiqul a'la. Walamma ihtadhara Amir ibn Abdullah rahimahullah, Amir ibn Abdullah mmoja kati ya salafu salih, alipokuwa yuko katika sakaratul maut alisema qala limithli hadha almasra, mfano wa mambo haya ninayokabiliana nayo, mfano wa kifo, falyamal alamilun, basi wafanye wenye kutenda, watende amali njema wenye kutenda. Alafu akasema Allahumma inni astaghfiruka, ewe Mola wangu, inni astaghfiruka min taksiri, mimi ninakutaka msamaha kwa sababu ya mapungufu yangu, wa tafritu, wa atubu ilaika min jamii dhunubi, na natubia kwako kutokamana na dhambi zangu zote. La ilaha illa Allah. Thumma lam yazal yuraddidu hatta mata rahimahullah ta'ala, kisha akawa ni mwenye kukariri maneno haya mpaka akafa rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Wa huwa hata Amr ibn al-As, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, yaqulu inda mauti, wakati anakufa Amr ibn al-As anakufa, alikuwa akisema, sikiza maneno alikuwa akisema Amr ibn al-As, anasema Allahumma amartana fa asaina, ewe Mola wetu hakika umetuamrisha sisi fa asaina, tukakuasi, wanahaitana farakibna, na umetukataza tukafanya yale ambayo umetukataza. Allahumma wala yasauna illa afwu, hakuna kinachotufaa au kututosha sisi isipokuwa msamaha wako ewe Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Thumma raddada hatta mat, akarejea maneno haya mpaka akafa. Ndugu zangu katika iman, inna tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, adhamul usul, ni katika misingi mikubwa ya dini hii ya Kiislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kukusanya kitu pamoja na tauhidi akavitaja kwa pamoja isipokuwa kitu hiko nacho kitakuwa ni kikubwa sana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, nacho si kingine bali ni istighfar, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika Surat Muhammad, fa'alamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi, tambua ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya dhambi zako. Walihadha qala iblisu la'in, na ni kwa munasaba huu Ibilisi alolaaniwa amewahi kusema, ahlaktu nnasa bidhunubi, nimewaangamiza watu kwa madhambi, wa ahlakuni bila ilaha illa Allah, na wao wameniangamiza mimi kwa kukithirisha kwao kusema la ilaha illa Allah wal istighfar, na kukithirisha sana istighfar. Wal istighfaru jabir lima hasala min al-abdi min naqs. Istighfar, moja kati ya faida kubwa na kazi kubwa za istighfar ni kuunga yale ambayo au ni kurekebisha yale ambayo mja yamempitikia katika mapungufu wakati akifanya ibada, na ni sababu pia ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwafikisha mja huyo kufanya ibada. Ndio utaona inampasa mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila anapomaliza ibada an yastaghfir Allah azza wa jalla, alete istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ala taksir, kutokana na mapungufu mbalimbali. Waqad hasala la mahala, na hakuna mtu anayeweza kufanya ibada yoyote ile akasema ameifanya 100% ya perfection bila mapungufu. Hakuna mtu huyo. Fasiyamuna, saumu yetu ndugu zangu Waislamu ambayo tumeikamilisha juzi, la shak inahitaji istighfar. Lazima kuna mapungufu yalitokea katika saumu, inahitaji istighfar, tena istighfar yenye manufaa, na pia lazima iungane na amali njema yenye kuendelea. Lakad kana baadhi salaf, walikuwa baadhi ya wema waliotangulia, idha salla mathalan istaghfara Allah azza wa jalla, alikuwa mmoja wao akiswali, akimaliza kuswali akileta istighfari min taksirihi fiha kama yastaghfiru almudhnib min dhanbi, akileta istighfari kwa mapungufu yaliyotokea. Watu walikuwa wakiswali kwa khushuu kubwa, lakini akimaliza kuswali istighfari anaoleta mfano wake ni kama mtu ambaye amefanya dhambi anatubia kwa sababu ya dhambi hiyo. Kwenye swala walikuwa wakifanya hivyo wema waliotangulia. Faman istaghfara Allah azza wa jalla bilisanihi wa qalbuhu ala alma'siyah maqudun, yule ambaye ameleta istighfar, amemtaka Allah subhanahu wa ta'ala istighfar, halafu moyo wake ukawa umefungamana na maasiya, wa azmuhu an yarja ila almaasi, au mtu akafanya ibada akajitahidi akajitahidi akajitahidi, lakini akawa moyo wake ni wenye kufungamana na hali ambayo anatamani kwamba akimaliza ibada hiyo arejee katika maasiya, huyu ibada yake ni marududun alayhi, atarejeshewa ibada hiyo. Mtu ambaye atasimama kidete katika mwezi wa Ramadhani kwa ibadati mbalimbali, qiraatul Qur'ani, adhkar, kuinamisha chini macho, katika hali ambayo anasubiri Ramadhani ikiisha arejee kule, au anataabika na kuona yuko kifungoni, au anasubiri siku mbili kabla ya Ramadhani avunje jungu, fasiyamuhu mardudun alayhi, saumu yake atarejeshewa. Wa babul alqabul anhu masdud, na mlango wa kukubaliwa kwake umezibwa mlango huo. Ndugu zangu katika iman, sanadkhulul jannati biamalina wa birahmatin wa fadlin min Allahi azza wa jalla, tutaingia peponi siku ya kiyama insha Allahu taala. Waqulu insha Allah, tutaingia peponi siku ya kiyama biamali, na kulingana na amali tunazozifanya. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu ingieni peponi kwa amali mlizokuwa mkizifanya, lakini wa birahmatin wa fadlin min Allahi azza wa jalla, na kwa umakhsusi hasa tutaingia peponi kwa rehma na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu amaluna la tastahiqu aljanna 100%, kwa sababu amali zetu tunazozifanya hazistahiki mtu apate pepo 100% kwamba anastahiki pepo, hakuna. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, saddidu wa qaribu wa abshiru fa innahu lan yudkhila aljannata ahadan amaluhu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka watu wajitahidi, na kwamba hakuna mtu ambaye amali yake itamuingiza peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, qalu wala anta ya Rasulullah, Masahaba wakamwambia, hata wewe Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali unaofanya haitakuingiza peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala wala ana, hata mimi vile vile, illa an yataghammadani Allahu minhu birahma, isipokuwa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anivalishe rehema zake, anivike rehema zake. Wa alamu anna ahabba al-amala ila Allah, anna ahabba al-amal, natambueni ya kwamba amali ambayo inapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala adwamu, ni amali ambayo mtu anadumu nayo sana, wa in qalla, hata kama ni kidogo. Falqawiyu fi imani huwa man dawama ala ta'ati Allahi azza wa jalla, mtu ambaye ana nguvu katika imani yake ni mtu ambaye amedumu katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau biqalili nafl, hata kama ibada zake ni chache au ibada zake za sunna ni chache, minasiyami au qalili min qiyami layl, au hata kama kusimama usiku anasimama kidogo, lakini na hicho kidogo anadumu nacho. Funga za sunna anazofunga nazo kidogo anadumu nazo. Huyu ndo mtu ambaye ana nguvu sana katika imani. Man dawama ala ta'ati Llahi azza wa jal, iwe ni sadaka anadumu nayo hata kama ni kidogo, iwe ni Qur'ani hata kama ni aya 5 anasoma kwa siku anadumu nazo. Huyu ni mtu ambaye ana imani. Wa dhakara Allahu azza wa jal, wa dhakara Allah azza wa jal, na mtu ambaye anadumu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hata kama ni kidogo, lakini kwa siku anamtaja na analeta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni kiasi kidogo, lakini anadumu na vitu hivyo. Ndugu zangu katika imani, nukarriru maratan ukhra annahu, tunakariri mara nyingine tena kwamba vyovyote tutakavyofanya katika amali na utii na ibada, fa innahu fi janbi haqqi Llahi azza wa jalla wa ni'mahu la shay, ukizihesabu na neema Allah subhanahu wa ta'ala anazomkadiria mwanadamu na kumruzuku neema hizo, hizo si chochote, na hata ufanya amali ya namna gani haiwezi kukabiliana na neema ndogo sana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa muktadha huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau anna rajulan yujarru ala wajhihi min yaumi alqiyama, lau kama mtu min yaumi wulid, lau kama mtu atakokotwa katika uso wake kwa ajili ya ibada, analazimishwa hivyo, hana pa kupumulia, kila dakika afanye ibada kutoka siku amezaliwa akiwa mdogo na akapewa umri mkubwa, ila an yamuta haraman fi mardhati llahi azza wa jalla, mpaka akafa. Mtu kuanzia siku amezaliwa ni wa ibada tu, anakokotwa kila dakika, yuko kwenye ibada, tena anakokotwa kama hivyo. Itakapofika siku ya kiyama, atakayoyaona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la haqarahu yawm alqiyama, ataona yote aliyoyafanya ni madogo sana, pamoja na kufanya kwake ibada tangu siku amezaliwa mpaka alipokaa duniani miaka 100 na kitu, ataona ni kitu kidogo sana. Idha jaa yawm alqiyama raahu la shay'a raahu yasiran haqira, siku ya kiyama ikifika, yote haya ataona si chochote kukabiliana na yale atakayoona au atakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu dhul fadli alazim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, jaa rajulun ila al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yashku al-jadd. Kuna mtu mmoja alikuja siku moja, alimwendea Imamu Hasan al-Basri akimshtakia hali ya ukame. Faqala lahu istaghfirillah. Imam al-Hasan al-Basri akamwambia zidisha istighfar, mtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wajaa rajulun thani yashku al-faqr, mwingine akaja akimshtakia ufakiri na umaskini. Faqala lahu istaghfirillah, akamwambia lete istighfar, mtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wajaa thalithun yashku al-aqm, na mwingine watatu akaja akishtakia kwamba hajapata mtoto kwa muda mrefu. Faqala istaghfirillah, akamwambia Hasan al-Basri akamwambia kithirisha, lete istighfar. Watu watatu, mtu mmoja amekuja shida yake ukame, anaambiwa alete istighfar. Mtu wa pili amekuja shida yake shida, ana matatizo, ana ufakiri, ana umaskini. Hasan al-Basri, maka watu wanamuuliza wafanye nini? Hasan al-Basri anawaambia wote hawa, aliyekuja akililia ukame anaambiwa istaghfirillah, Alokuja yashku alfaqra anaambiwa istaghfirillah. Alokuja analilia mtoto hajampata mtoto anaambia istaghfirillah. Kisha Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala akamsomea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Faqultu astaghfiru rabbakum, Nuhu huyo alayhi salatu wasalam anasema faqultu astaghfiru rabbakum, akiwaambia watu wake istaghfiru rabbakum, mtakeni sana msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwa hakika yeye ni mwingi wa kughufiria, yeye ni mwingi wa kusamehe. Yursilis samaa alaykum midrara, atawatumieni mvua nyingi za kudumu zinazoendelea. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, na atakuongezeeni mali, wa banina, na watoto, wa yaj'al lakum jannati, na atawajalia mabustani, wa yaj'al lakum anhara, na atawajalia mito yenye kutiririka. Ndugu zangu katika imani, tunapomalizia hotuba yetu tukiwa katika mwezi wa Shawwal, wasilu siyama Ramadhan bisiyami sita min Shawwal, tufunge yani tuunganisha saumu ya Ramadhani na sita Shawwal, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatukadiria juu ya hilo na kutufanyia wepesi, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia hilo kwamba mtu ambaye atafunga Ramadhani thumma atba'u bi sitti min Shawwal, kisha akafatiliza na sita Shawwal, kana kasomu dahr, inakuwa ni kama vile amefunga mwaka mzima. Hii imekuja katika hadithi. Wal adhhar min al adillati wa in kana fil amri ikhtilafun baina al ulama, inayoonekana ni dhahiri katika dalili, ijapokuwa kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni, an yasuma alqadhaa qabla siyam sita Shawwal. Hasa inavyoonekana ni kwamba japo kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni, dhahiri ya hadithi inaonyesha kwamba mtu anapaswa alipe kama alikuwa anadaiwa, alipe qadhaa ya Ramadhani kama alikuwa anadaiwa, kisha ndipo afunge sita min Shawwal. Na hii ndiyo inaendana sana na kwamba mtu aliofunga Ramadhani kisha akafuata na siku sita za Shawwal, yani kutimiza, na kutimiza kutakuwa kulipa pia zile ulizokuwa ukidaiwa kama unadaiwa. Hadha amrun, hili ni jambo moja. Waman tarajjaha indahu ghairu hadha, yule ambaye itatarajjah yeye kauli yenye nguvu itaona kwamba afunge sita Shawwal, kwa sababu sita Shawwal imefungamana na mwezi mmoja na kadhaa ya Ramadhani ni mwaka mzima mpaka Ramadhani inayokuja. Yule ambaye itatarajjah kwa dalili akaona kwamba hii ndio ina nguvu kwake, falahu dhalika wallahu a'lam, atafanya hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala a'lam, madam jambo hili lina khilafu baina alulama. Lakini mimi naona kwa rai yangu, dalili ninazoziona ni kwamba ikiwa atalipa qadhaa alafu kisha ndo akafunga sita Shawwal inakuwa ni bora zaidi, lakini wal mas'al fi khilafu baina alulama. Al-amru thani, jambo la pili, almuqarrar wal ma'rufu inda ahli alilm, jambo ambalo wanazuoni wamekariri na ni maarufu ni kwamba thawabu za ibada ya saum zinahesabiwa na nia. Sasa mnafahamu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezungumzia kwamba saumu ya sunna si lazima mtu kuwa na kulala na nia, kwa maana kwamba mtu anaweza akakaa ikafika mpaka saa 3 saa 4 asubuhi hajapata kifungua kinywa, akaona kwamba afunge, na ni jaiz shar'an. Na masala haya yakoje katika sita Shawwal? Je, inawezekana kwamba mtu akaamka hajanuia kufunga sita Shawwal, alafu ikafika saa 3 saa 4 au baada ya salatu alfajr, alafu akasema mimi naanza kufunga sita Shawwal na hakulala na nia kufunga sita Shawwal? Wanazuoni wamelizungumzia hilo kwamba saumuhu sahih, saumu yake ni sahihi, lakinahu naqisun, lakini ina mapungufu. Saumu yake ni sahihi lakini ina mapungufu, kwa sababu saumu inatakikana iambatane na nia yake. Kwa hiyo ili iambatane na nia vizuri na ukamilifu upatikane, basi itampasa mtu awe amelala na nia. Maana yake anataka kusema, kwa mfano mtu ambaye nia yake imekuwa au ameanzisha nia yake saa 4, Saumu yake itakuwa ni tofauti katika fadhila na yule ambaye amelala na nia, kwa sababu huyu tayari sehemu kidogo ya asubuhi imeingia pale. Ndicho wanachozungumza wanazuoni. Al-amru thalith, yajuzu siyamu sittat min Shawwal waslan wa fasla, inafaa kufunga saumu ya sita Shawwal mfululizo. Mtu akafunga saumu siku zote sita mfululizo, au akafunga kidogo kidogo, akafunga leo, kesho akala, kesho kutwa akafunga mpaka mwezi usiishe kabla hajamaliza. Jaizun, hii inajuzu. Wama sadafa yawma al-ithnain wal khamis wa ayyamul bidh wa nawa sita wa nawaha jaza dhalik wa hasala al-ajr lil-ithnain insha Allah ta'ala. Na ikiwa saumu ya sita Shawwal itakuwa imeangukia katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis au ayyamul bidh, halafu mtu akanuia kufunga sita Shawwal pia na kufunga yaum al-ithnain, atapata thawabu ya vyote viwili. Atapata thawabu ya sita Shawwal na atapata thawabu ya kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis au ayyamul bidh. Amma aljamu baina alqadha wa sitt fala yajuz, ama kukusanya qadha, kulipa Ramadhani na kufunga sita Shawwal, hii haifai. Lakini katika hizi zingine za Jumatatu, Alhamisi na ayyamul bidh inafaa, na atapata thawabu za sita Shawwal na thawabu ya kufunga Jumatatu na Alhamisi au ayyamul bidh. Al-amru rabi, jambo la nne, laisa bisahihin anna man sama sit min Shawwal, kwamba si sahihi kwamba mtu ambaye amefunga au ameanza kufunga sita Shawwal asiache kufunga mpaka afariki. Si sahihi. Hivyo sivyo wanavyoeleza wanazuoni, wala sivyo ilivyothibiti, bali mtu anaweza kufunga mwaka huu sita Shawwal, mwakani asifunge. Hata wakati mwingine mtu anaweza kuwa ameanza kufunga sita Shawwal ikafika pahali ikamshinda, hata kama ni siku ya nne akafungua, wala shay'a alayhi, wala hakuna chochote juu ya hilo. Al-amru al-khamis amilu ila adillat jawaz siyam sita Shawwal idha sadafa yawm sabt. Mimi binafsi na mili katika rai ya kujuzu kufunga sita Shawwal inapoangukia siku ya Jumamosi. Kuna dalili zinazoonyesha kwamba haifai kufunga siku ya Jumamosi, lakini hizo zina maelezo yake na pengine kuna siku zitakuja kuelezwa hapa kwa mapana na marefu. Mimi ninamili kwa saumu kama hii ya sita Shawwal ni jaiz, wala ishkala fi dhalika, kwamba mtu anaweza kufunga siku ya Jumamosi sita Shawwal inapokuwa inaangukia siku ya Jumamosi. Na maana yake ni kwamba anayeona kwamba haijuzu na dalili zenye nguvu kwake zikawa ni kwamba haijuzu kufunga sita Shawwal siku ya Jumamosi kwa sababu mwezi ni mpana na siku bado nyingi, basi atafungua na atafunga siku nyingine, wala ishkala fi dhalika. Masala ya khilaf lazima kuwa na namna ambayo tunaamiliana naye na siku zogoana. Kwa hiyo afanye ma yatarajahu indahu. Akhiran, kwa kumalizia, tumefurahishwa sana na matokeo ambayo yametoka, na insha Allahu taala mimi ni matarajio yangu kwamba watu wengi wamefanya vizuri katika mitihani yao. Kana dhalika baada kathrati alqiraa wal mutala, hii imetokea kwa sababu ya kusoma sana na kufanya revision sana, imetokea hivyo. Asikiliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, faman ahabba an tasurrahu sahifatuhu, yule ambaye anatamani daftari zake zilizoandikwa mambo yake, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wale malaika ambao wanaandika amali za mtu kila siku, kiraman katibin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anayependa siku ya kiyama afurahishwa sana na daftari zake, siku atakayepewa hizo daftari zilizoandikwa na malaika afurahi sana. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema falyakthur fiha min alistighfar, akithirishe sana istighfar, siku atakapopewa daftari zake siku ya kiyama atafurahi sana. Wa alam, na ufahamu ndugu yangu katika imani, anna amalana la takifu dunaha illa almaut, amali tunazofanya hakuna kinachozuia na mtu akasema sasa amefika mwisho. Kitu kitakachozuia amali zako wewe ni kifo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka udirikiwe na kifo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa mat'ina Allahumma bi asma'ina absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu alwaritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma ati anfusana taqwaha, zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha, birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.